Wiki hii kulikuwepo na taarifa ambazo zimeripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari vya nchini Kenya na vingine ambavyo ni serious kabisa. Kwa mfano The Star, gazeti maarufu sana la huko nchini Kenya, liliripoti taarifa kwamba Tanasha Donna amewekwa kwa lazima katika karantini na serikali nchini Kenya kwa sababu wamekiuka zile sheria ambazo zipo sasa hivi, ambapo watu hawatakiwi kukusanyika, kukaa katika mikusanyiko ambayo inahatarisha katika maambukizi ambayo yanaendelea sasa hivi ya COVID-19. Kwa hiyo yeye alikwenda, ilikuwa ni weekend iliyopita ambapo alikwenda kusherehekea katika birthday ya mtu mmoja ambaye anaitwa Don Matiba, ni mfanyabiashara, na akawa pamoja na watu mbalimbali katika hiyo. Kwa hiyo ripoti hizo katika vyombo mbalimbali vya habari vya nchini Kenya vikawa vimeripoti kwamba kutokana na hilo ameshikiliwa na hivyo kuwekwa katika karantini kwa siku 14 kwa gharama yake mwenyewe. Nimesoma taarifa moja ambayo vile vile imeandikwa na website maarufu sana nchini Kenya ambayo inaitwa Ghafla, ambapo manager kwanza amekanusha taarifa hizi na ambapo amesema there is nothing like that. As a matter of fact, I was with her in her house yesterday. Kwa hiyo meneja wake huyu ambaye anaitwa Castro amekanusha kwa kusema kwamba hakuna kitu kama hicho, na ukweli ni kwamba hata siku ya jana alikuwa pamoja naye katika nyumba yake. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho. Lakini pia kwa mujibu wa Mpasho hawa pia website ambayo ni maarufu sana huko nchini Kenya, ni kwamba jana alikuwa live katika Insta story akawa anazungumza na mashabiki wake. Nimejaribu kutafuta hiyo sehemu ambayo anasema hivyo, lakini nimepata chache tu ambazo anazungumza na mashabiki, lakini wao wamemnukuu kwamba katika hiyo live alikanusha pia kwamba alishikiliwa na kuwekwa katika karantini kwa lazima, akisema I'm not in quarantine, those are false and fake news. I'm not in quarantine, don't believe what you see in media please. Kwamba sipo kwenye karantini, hizo ni habari za uongo na vile vile ni habari feki, usiamini kile unachokiona kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo ndio hivyo amesema kwamba hiyo story ambayo imezungumzwa sana na vyombo mbalimbali vya habari Kenya na hapa Tanzania sio kweli. Lakini kweli ukiangalia kwenye peji yake ya Instagram, hasasa Insta story, umeona kwamba ameendelea kushare vitu kama vile hakuna kilichotokea. Kwa mfano hivi karibuni baada ya hizo habari amekuwa akishare picha ambazo zinamuonesha akiwa na rasta, na sasa hivi anataka mashabiki wamuite T Mare kwa sababu ya hizi rasta zake. Kwa hiyo katika hizo picha anasema anajiita Donna Marley, unaona. Lakini vile vile siku ya leo ameweka pia picha ambayo inamuonesha, hii ni picha ya zamani, na kuandika you can call me Mrs. Santa, T Marley is on vacay right now, kwa maana ya zile picha ambazo yupo na rasta. Pengine huu ni uthibitisho wa maneno yake, kile kinachosemwa pengine sio kweli. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.